Amen. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa kila mmoja mahali hapa. Asante kwa ajili ya nguvu za Mungu. Asante kwa neno ambayo limetoka kupita. Asante Yesu kwa sababu ya sifa na utukufu. Asante kwa walimu ambao walisimama mahali hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Tumpigie Yesu shangwe tena. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hey, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hey! Ambia rafiki yako Yesu yuko mahali hapa. Guza jirani yako mwambie Yesu yuko mahali hapa. Mambo ambayo inatendeka mahali hapa inamaanisha kwamba Yesu yuko mahali hapa. Neno ambayo linapita mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Amen. Nani amebarikiwa tangu aingie mahali hapa? Ambia jirani yako na bado. Mwambie na bado. Mwambie niko mikononi mwa Yesu. Ninaburudika kama kijana. Ninafurahia. Hebu furahia, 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 furahia. Furahia, furahia. Hey, hey, hey. Ah, jirani yako anafurahia kweli? Ukiwa ndani ya Yesu unafurahia. Shadraka na Meshaki na Abednego walifurahia. Hawakuogopa mfalme na vitisho yake, maana walijua sisi ni vijana tuko ndani ya Yesu.
Aha.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Walijua hao ni vijana kama wewe, wako katika mikono ya Yesu.
Aha. Hey. Hey.
Unatuambia nini mfalme?
Ah.
Wewe ni nani?
Hey.
Hatukuogopi.
Hey.
Hatuogopi moto.
Hey.
Hatuogopi dhambi.
Hey.
Hatuogopi vitisho yako.
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Furahia ndani ya Yesu. Shetani analeta nini mbele yako? Analeta uoga. Anakuambia kwamba wewe ni kijana utashindwa. Ati utasoma. Ati kwa boma yenu, kwa nyumba yenu nani alisoma? Nani alipata kazi? Mwambie hiyo ni uongo yako.
Hiyo ni uongo yako.
Niko ndani ya Yesu. Ninasikia neno lake.
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Tuko hapa leo kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako usitoke hapa jinsi ulivyoingia.
Usitoke hapa.
Na haya mambo yote mazuri yanapita, ya kutufurahisha na kutuinua, ya kutusongesha katika kiwango chingine. Hallelujah. Nataka niweke ndani mwako ya kwamba there is a grace here tonight that is taking you to another level of your life in the mighty name of Jesus.
Jesus Christ.
Oh, ninanena hiyo neema juu ya maisha yako leo. Neema ya Mungu juu yako ikusaidie katika ujana wako, ukaendelee kunawiri katika neno la Mungu.
Hey. Amen. Amen. Amen.
Hautabaki mahali pale uko, kwa sababu nampenda Mungu, kwa sababu namjua Mungu, sababu namtii Mungu.
Amen. Amen. Amen.
May that grace come upon you now in the mighty name of Jesus.
Amen. Jesus. Amen.
That grace come upon your life.
Amen.
The grace of loving God.
Amen.
The grace of walking upon the ways of God.
Amen.
The grace of walking with God.
Amen.
In the mighty name of receive it now.
Jesus Christ.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako hatujaanza. Ni upendo wa Mungu tu. Hallelujah. Leo hii we want to talk about depression, si ndio? What caused that? Ni nini inaleta hiyo wapendwa? I want to tell you, the enemy is a liar. Tell your neighbor, the enemy is a liar. Yesu alisema he was a liar from the beginning and he belongs to his fathers who are liars. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwambie jirani yako, mimi si wake, mimi ni wa Yesu. Hallelujah. Pigia Yesu makofi kama wewe ni wa Yesu. Hii spirit ya depression comes just only when you accept to walk with bad friends. We have started now. Ukitembea na marafiki wabaya ndio wanakuambukiza hii roho. Wewe huna hii roho. Lakini as long as you start walking with bad friends, then you will receive this spirit. Leo nataka nimpe ujumbe mzuri, mafundisho mazuri, na pia I will preach. Amen. Tutafundisha, to preach, we pray, and then we see what God will do to our life tonight. Bwana asifiwe. Kila wakati wazazi wetu wanatuambianga, hata walimu wanatuambia pule shuleni, wenda uko high school, wala uko college, wala uko wapi, as long as you are a youth. Wanasemanga hivi, usitembee na marafiki wabaya. Wanasemanga ama wasemi? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wanajua kuna spirit ambayo wanaweza kuimpact your life. That's why wanakuambianga hivyo. Don't walk with them. Paul akasema katika, it is 1 Corinthians 2, say, come out of them. We have started now. You come out of them because they are not good friends. Hawatakupeleka mahali pazuri, hawatakufundisha mambo mazuri, hawatakuelekeza kwa mambo mazuri. Nia yao ni kukamata. Jinsi madam amefundisha tu hapa. Nia yao ni kukushika wewe ambaye ni mzuri. Hallelujah. Ambia jirani yako, sitakubali kushikwa na marafiki wabaya. Sitakubali kuambatana na marafiki wabaya. Amen. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu wana nia mbaya na wewe. Hey! Wana nia mbaya na wewe. Alafu nikwambie siri. Shetani anajua umebeba nini. Hey! Anajua. Na kwa sababu ana wivu na wewe, anajua kile umebeba kama kijana, ndio sababu atakuelekeza kwa marafiki wabaya ili waharibu kile kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Kuna watu wengine leo hii vijana, haungekuwa mahali huko, lakini kwa sababu ya wivu ya shetani anataka kukurudisha nyuma, amekuelekeza kwa marafiki wabaya, wameondoa kile kitu kizuri Mungu alikuwa ameweka ndani mwako. Unanipata mzuri? Vijana wazuri kama wewe, shetani anakuonea wivu, lakini una uwezo na mamlaka ya kumkataa. Una uwezo na mamlaka ya kumgundua na kumtoroka. Vile teacher alifundisha, toroka. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs anasema nini? In the book of Proverbs anasema nini? Amebarikiwa yule mtu ambaye miguu yake haienendi na watu wabaya ambao wanataka kukunasa, wanataka kukamata. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza sasa. Ambia jirani yako tumeanza sasa. Na nataka ukuwe keen. Nachukua nafasi kidogo kufundisha, nichukue nafasi kidogo kuhubiri, na nichukue nafasi kidogo kuingia kwa maombi. Tuwaombee na Mungu atatubariki. Pigia Yesu makofi mpendwa. Ay. Bwana Yesu asifiwe.
Sijaji introduce jina, nimeanza tu, lakini ningependa nijiintroduce. Jina langu naitwa Pastor Peter Agoi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na niliokoka nikiwa kijana, nikamtumikia Mungu nikiwa kijana, nikaoa mke mmoja. Mungu ametubariki na watoto watatu, vijana wawili, msichana mmoja. Msichana yuko college, vijana walimaliza, wanatafuta kazi. Tupigie Yesu makofi. Na nashukuru Mungu siku ya leo kuwa hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wewe kijana uko hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambayo umechukua nafasi yako kuja kujifunza neno la Mungu, na najua ya kwamba God will bless you. Natoka Kakamega, na shariki na kanisa inaitwa Pefa Kakamega. Na tumebarikiwa sana Pefa Cathedral Kakamega. Kwa hivyo ninafurahi kuwa hapa leo kufundisha neno la Mungu na kuhubiri neno la Mungu na kuwa na ushirika wa maombi pamoja na vijana. Mimi napenda vijana, nimefanya huduma ya vijana kwa miaka mingi na bado napenda huduma ya vijana because in the book of kitabu ya Mhubiri anasema kwamba, Mhubiri 12 anasema kwamba vijana wana nguvu, wana nguvu za kufanya kazi ya Mungu na hata kazi ya hapa ulimwenguni. Na adui anajua hiyo, by the way, you must know that. He knows. Ile nguvu wewe unao sasa sio yenye mimi niko nayo. Ile wakati nilikuwa kama wewe mpendwa, tungetembea kutoka hapa mpaka Webuye kwa sababu ya kazi ya Mungu. Lakini saa hii wewe utaenda, mimi siwezi. Utafika mahali kwambia, ai bana bana, tupande gari. But you are able to go because you have strength to serve God. And it is better, it is good to know that. Not to catch up that, to know that you have strength to serve God now and use it to serve God. Well, tumia kumtumikia Mungu. And the Bible says, after some years, God will favor you. Sisi sasa tutatembea kwa neema ya Mungu kwa sababu tulianza kutumika tukiwa vijana. Bwana asifiwe. But I thank God because of you. Umeanza kutumika ukiwa jinsi ulivyo. Na leo hii depression nataka kuongea juu yake vile nilianza tu, vile Roho wa Mungu alianza na kusema kwamba in the book of 1 Corinthians 5:11-13, ningependa ule amefika pale asome ndio tukomboe wakati. 1 Corinthians 5:11-13. Yule amefika pale.
Wakorintho wa kwanza 5:11 hadi 13 inasema, lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msitangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamuwahukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
Kufika 13, si ndio? Thank you. Umesikia vile ndugu amesema Paul analifunza kanisa, na leo hii sisi ndio kanisa. Anasema kuna vitu ambazo lazima kijana, God has sent me to come and tell you tonight, and let it be your habit. Iwe tamaa ya moyo wako na iwe lifestyle kuanzia leo. Some things, learn to say no. Tell your neighbor no. Yes.
Sasa turudi kwa mafundisho. Sasa mafundisho ni pole pole. Wapendwa, mambo mengi sana katika maisha yetu, uwe kijana, uwe mzee, uwe nani, vitu mingi sana tumesema yes. Ukweli ama ni uongo? Vitu ambazo tunajua tu hii kitu si mzuri, but we have said yes to it. And God wanted us to say no. Jinsi amesoma umeelewa vizuri sana. Paulo anasema ya kwamba kuna mambo yengine wapendwa, lazima tujifunze kukataa na kusema hapana, sitaambatana na hii njia, kwa sababu hii njia haitanielekeza mahali ambapo ninatakana niende nifaulu. Lakini tukisema ndio na tukaingia katika hiyo njia na kufikia wa mwisho wa hiyo njia ukajipata katika shida. Leo hii Mungu amenituma nikuje niwaambie vijana wa kanisa hili mambo yengine leo tutajifunza kusema hapana. Some things we shall say no. Hallelujah. Hata kama vitatuuma, but we shall say no. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukubaliana nazo, sababu hakuna mahali zitatuelekeza. Amesoma, umesikia mzuri. Na hii ina repeat two things ambazo mmefundishwa hapa. Kama kijana mpendwa, ukitaka kuenda mbali na kusii katika jina la Yesu, jifunze kusema no kwa ile kitu ambacho ni no. Ukweli ama ni uongo? Lakini tunasemanga hivyo kweli? Sema tu kweli, just be free. Talk to a neighbor now because tuko kwa mafundisho. Mwambie jirani kweli. Kuna mambo wewe unasemanga no, yale ambayo utakani kusema no. Usikie atakwambiaje. Amesema anasemaga yes. Ukweli, wacha tuwe tu tuseme ukweli. Biblia inasema kwamba tuseme ukweli na ukweli utatuweka uhuru na tutatembea katika uhuru. Oh my God, leo hii Mungu amenituma kuja kuwaambia vijana wa kanisa hili tunaenda kusema no, na tunaposema no, maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Utaona maisha mapya, utaona mambo mapya. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Hatutakubaliana na vitu zingine, lazima tutakataa kwa sababu hakuna mahali za tutupeleka. Vijana wetu wamepoteza maisha, vijana wetu wameumia kwa sababu ya kukubaliana na vitu ambazo wangekataa, wangesema no to this. Leo hii wengine hata wanazikwa kwa sababu ya kukubaliana na mambo mengine si sawa. Ningekuwa hapa saa 4 ningefundisha mambo kadhaa, lakini sijui nini lifanyika. Kuanzia Mkumwa kupitiki mpaka karibu hapa Bushangala, vijana wametawala njia, marasta nini, rege nini kwa barabara, kuanzia Mukumu kukuja hivi mimi wakaingia na sisi. Mimi nakuja semina hapa mapema nibarikiwe, wamefunga njia. Vijana, vijana, vijana wapendwa, majenzi wanafanya vituko, wako wanasikia rege, wameiweka mbele, wamekataa, huwezi pita kwa barabara. Tukakaa hapo 2 hours from Mukumu to wanaitwa wapi pale Kayega na kufika pale karibu Bushangala, tumechukua 2.5 hour, hauwezi pita. Things that you can say no, wamesema yes, wamekubaliana na adui. That's why unapata kwamba utapata leo hii, usishangae utasikia wengine wameumizwa, wamevunjika, wengine wamekufa. Lakini angesema no, siambatani na hii vitu, ninaenda semina, ninaenda kufanya kazi nyumbani, hata kama hakuna kitu anafanya, aseme no, si atabarikiwa? Si wewe uko hapa uko safe. Bwana Yesu asifiwe. Because you have said no. Paul anasema ya kwamba wapendwa, kuna mambo yengine lazima wewe mwenyewe kama kijana, hakuna vile utasaidiwa na mtu mwingine, ni wewe tu peke yako. Mchungaji Mzazi wako, rafiki yako ule mzuri atakushauri tu, lakini ni wewe una uamuzi kusema hapana kwa yale mambo Paulo ameongea pale. Utayasoma pia bado na utasaidika katika maisha yako. Maisha yetu tumejaribu kwa kukubaliana na mambo ambayo si mazuri, lakini leo we shall learn to say no. Tell your neighbor, I shall learn to say no. Bwana Yesu asifiwe. Nitajifunza kusema no. Even me, I will learn to say no. I want to go far. If me, I want to go, kama mimi nakubali kwenda mbali, na wewe kijana ukisema no today, hey, utaenda mbali sana. Maana mimi nikifika pale, wewe utafika mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kusema hey, kuna watu hawajakubaliana na mimi. Kwa sababu ya kusema, wacha nisikie hii roho. Kwa sababu ya kusema, kwa sababu ya kusema, wacheza vyombo, kwa sababu ya kusema yes. Tukisema no, mambo yatabadilika. Na kusema no sio ngumu. One day mamanga akaniambia, wewe kijana, wachana na hawa vijana, wanakufundisha tabia mbaya, wanakuelekeza katika njia mbaya. Nikakasirikia mamangu sana kwa sababu nilikuwa napenda marafiki zangu wale wakikuja, unajua walikuja ananiambiaje? Leo reggae iko wapi kwa club fulani? Leo tunaenda mahali fulani ball. Nilisikia hata mwalimu amefundisha wale wakiuliza nani hawajawahi abudu shetani. Wengine walibeba mikono. Mimi pia nilikuwa napenda mpira. Nilikuwa napenda pia kwenda kwa vilabu. So marafiki wangekuja, mimi sikuwa nataka kwenda, lakini rafiki anapokuja tu anakaa na wewe, anakushauri leo tutaenda, hata kama una pesa mimi nitakulipia, usijali, nitakusimamia. Utanisimamia? Hadi kwa ready, jipange. Unajipata kwamba nimeenda na sikuwa na mpango ya kwenda. Huyo ni nani? Rafiki. Rafiki mpendwa. Mimi sikuwa na mpango ya kwenda ball. Mimi sikuwa na mpango ya kwenda klabu. Mimi sikuwa na mpango ya kwenda kutembea. Watu wanatembeanga hawa watu. Kutembea. Lakini atakuja tu immediately. Anapokuja anakupanga. Na wewe unasema yes. Unakubali yes, utanisimamia. Yes, tutaenda klabu. Yes, tutaenda reggae. Yes, tutaenda kutafuta wasichana. Yes, tutaenda kutafuta vijana. Unasema tu yes, yes. Unapangwa tu. Lakini ningemwambia no, kwani angeniua? Nikienda, so mamanga kaniona huyu kijana anapotea. Na akaona wale wananipoteza ni marafiki wangu. Akaniambia, jiepushe na hao marafiki. Wachana na hao jamaa watakuharibu. Nikakasirikia mamangu, nikaona kwamba kwa nini anataka niwachane na marafiki wangu? Ninapenda hao marafiki wangu sana. Ninawapenda, siwezi wachana nao. Kwa sababu ninawaambianga yes wakiniambia tuende mahali. Nilipokuja kufunguka macho kuokoka, Yesu aliponiokoa, dada yangu ameongea kuhusu kipengele ya wokovu. Akasema ya kwamba the biggest weapon is salvation. Hallelujah. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya salvation. Hallelujah. The biggest weapon of a man on this earth is salvation. To receive Jesus as the savior of your life as youth. Mtu asikudanganya kwamba wazee ndio wanaokoka, wamama ndio wanaokoka. Hapana, kijana, kila mtu, hata mtoto. Kipawa kubwa hapa duniani ni ule ambaye amekubali kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu amesema hapa, So nilipookoka nikawachana na hao marafiki wangu. Nilipowachana na hao, walinitafuta sana. Walinitafuta mpaka kanisani. Waone kweli huyo Peter ameokoka naenda kanisani. Walikuja mpaka kanisani nikiwa Nairobi. Lakini nilikuwa nimesema sasa no kwa mambo yao. Wakakuja nyumbani wakaniambia tuende tutakusimamia. Nikamwambia no, ninaenda maombi. Wanapokuja jioni nimetoka kazini, ninawaambia no, ninaenda kanisani. Jumapili wanakuja tujipange, maana Jumapili ndio mambo watu wanajipanga. Nawaambia no, naenda kanisani. Wakasema tutamfuata mpaka huko kanisani. Walinifuata mpaka kanisani, wakaanza kusema tunataka kumpatia mwezi moja. Tuone akimaliza tu hii mwezi moja tutajua kweli amesema no. Wakaona nimemaliza mwezi moja, pigia Yesu makofi. Hey! Wakanipa miezi mbili. Wakasema akimaliza tu hii miezi mbili, kama bado anasema no, tutawachana naye. Wapendwa, Yesu akanisaidia nikamaliza miezi mbili. Pigia Yesu makofi. Bado ninasema no. There is power when you say no kwa ile kitu ambacho ni mbaya. There is power. Use when you say no, you will be saving your life. That no will save your life. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba wengine wakaona kama mimi ni mjinga, huyu amepoteza mwelekeo, huyu ako confused. But because of no for Jesus, mimi ndio huyu bado nahubiri Injili. Pigia Yesu makofi. Unajua ilikuwa mwaka gani? Unajua ni mwaka gani hiyo naongea juu yake? Hiyo ni 1997. Hey, mpaka bado wananipatia kuanzia 97 mpaka 2025 bado wanangoja niseme yes, lakini bado ninasema no. Ambia jirani yako, nitaanza kuambia marafiki zangu no kuanzia leo. Hata wakinihesabia masiku, nitaendelea kuambia no mpaka wakati Yesu atarudi. Mwambie yes. Good. Nimesikia no. Yes. Sema no. No ya nguvu. No with boldness. Hey, no. No.
No.
Yes. Nakuambia kwa hii conference watu watatoka na vitu. Hallelujah. Usikose kutoka na no. Ukiona jambo si mzuri sema no. Unanielekeza katika depression. I say no to you. I say no to you. Nani anabarikiwa? Amen. Put off the former man, old man, and put on a new man. Ephesians 4:21 to 22. Kijana hanga atasoma, naona ako sawa kabisa. Kwa komboa wakati imeenda sana, nataka tukomboe wakati. Ephesians 4:21 to 22. Sikiza mzuri.
Biblia inasema katika Efeso 4:21 inasema, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Nitarudia.
Rudia, rudia.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye udanganyifu. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli katika mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu, labda haujawatoka.
Fika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. What does Paul say there? Anasema kwamba anakufundisha mwenyewe, anakuambia learn to say no to the old man because of Jesus. Kwa sababu ya Yesu mpendwa. Sababu Yesu anataka kujenga maisha mapya ndani yako. Jifunze kusema no to the old man. Because you want to build new life in you as a youth. He wants to build your destiny to be new. You know, your destiny to be new. And the enemy knows that. Anajua your destiny is big. And the enemy to destroy is to say yes to what belongs to him as youth. You know, the king Nebuchadnezzar wanted to destroy the destiny of Shadrach, Meshach, and Abednego. They were youth. But because they said no, hey, haja ndio walikuwa magavana. Ninaona magavana hapa ambao wanasema no to the Satan, no to the things of flesh, no to the old man in my life. I'm saying no because of my destiny. Hear this, youth. Hey, because of your destiny, learn to say no. Hey, Bwana asifiwe. Because of your education, because of your next marriage, hey, learn to say no to which is a fake marriage. Hey. Hey. Mwalimu akasema kwamba no matter what I pass through, because I have Jesus, hey, there's something that will make me to stand. Mwalimu ambaye ametoka hapa. Bwana asifiwe. I will not give up because he said, I know my Redeemer lives. Hey, I will say no because my Redeemer lives. Hey. Ama neno ni matamu ama si matamu wapendwa?
Ni matamu.
The enemy is a liar. Today we have learned to say, ha, yeah. This is great. Hii conference ni moto. Bwana Yesu asifiwe. This is fire. There is fire here. Hey, there is grace here. Grace that is lifting our youth to another level. Grace that will help you to your education. Grace that will help you to your life, Christianity life. May this grace come upon your life now. In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus. May the grace of Lord come upon your life.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus. I speak this grace upon your life today.
Amen. Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Paul said, because of saying no, there is something you will do. God will help you not to be corrupt, not to be captured by the enemy, to be a slave. All people who say yes to the enemy, they are a slave to the enemy. Oh my God, may the grace of God lift you not to be a slave of enemy. In the mighty name of Jesus, you will not struggle in your youth because of the grace of God.
Amen. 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 Amen.
Hakuna mtu hapa atatekwa na adui kuwa captive kwa hii seminar katika jina la Yesu.
Amen.
Because we are saying no to the enemy.
Yes.
Paul anafundisha pale, anasema kwamba We shall be transformed. Romans 6:6. Msomaji wangu, unaandika tu alafu utasomea nyumbani. Romans 6:6. Some tu hiyo 6.
Warumi 6:6 inasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi upatilike, tusitumikie dhambi tena.
Yes. Amen. Our old man was crucified with Jesus that we may not be slaves again. Vijana, hatutakubali kuwa slaves of the enemy, kung'ang'ana na maisha, kung'ang'ana na masomo, kung'ang'ana na huduma, kung'ang'ana na jamii zetu, because we know our Jesus is able. Bwana Yesu asifiwe. Romans 12 verse 1 to 2. Soma pale. Andika Romans 12 verse 1 to 2. The Bible says we shall be transformed to the pattern of this world. Soma pale.
Warumi 12:1 inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kuwafanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Ya kumpendeza na ukamilifu. Hivyo ndio Mungu anataka. Wapendwa, Mungu kukuinua tena katika kiwango kingine, anataka ukubali kubadilishwa upya mawazo yako. Mwalimu akafundisha kwamba adui ataleta mawazo machafu ndani mwako, bad desire that will make you to suffer, that will make you to be a captive, will make you to be a slave. Usikubali kuwa slave as a youth. You know you are right. Hey, you know you are right.
Yes.
Hey, we know our right.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Hatutakubali kutekwa na adui, kuwa mateka wa adui katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Tunakataa, tunasema no.
Yes. Oh.
Hey,
Yes.
tunasema no. Leo hii tunajua ukweli. The Bible says when we shall know the truth, the truth will set us free. Today we know the truth. Our Jesus has set us free. We are no longer slaves again.
Amen.
Hatutatembea katika utumwa tena.
Amen.
Hatutajihurumia tena.
Amen.
Because we are the son of Jesus.
Oh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautajiona kwamba wewe huwezi. Kuna watu walikuwa wamechoka wenyewe tu, wanaona akiangalia jamii yao anatoka ndani na anaangalia jamii ya wengine anasema nini mbaya? Mwalimu amefundisha hapa, ni nini mbaya na sisi? Tulikosea nini Mungu? Let me tell you tonight, huyo ni muongo, huyo ni adui, anataka kupanda mbegu ndani mwako. Mwambia no, I know the truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are not slaves. Hata kama jamii yetu ilikubali kuwa slave, lakini mimi leo ninasimama kama kijana katika jamii yetu nikijua ukweli ya kwamba nitasema no to our family. You will save your family. Tell your neighbor, you will save your family.
You will save your family.
Your no will save your family.
You know you will save your family.
Imagine hizi familia zote ziko hapa kwa kusimama na no, na Mungu anatenda mambo katika familia zenyu, anatenda mambo katika maisha yenu, anatenda mambo ya ajabu. Hey, let me tell you the truth. Three guys, when they say no, ay, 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 ay. The family did not remain the same again. When Shadrach, Meshach and Abednego said no, mimi sijui familia yao ilikuwa namna gani, lakini kupitia vijana kusimama na kusema no, Mambo yalibadilika katika maisha yao kwanza. Mambo yalibadilika katika jamii zao. Mambo yalibadilika mahali popote walipo. Ninaona kijana hapa ambayo anaenda kusema no kwa mambo ambayo si sawa. And the things are going to change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be the one to stand and say no. Mambo yatabadilika wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is not easy, but if you know the truth, the truth will set you free. And today in this seminar, you have known the truth. Wewe hauko tena katika mambo ya kale. Umetoka ndani because Jesus was crucified because of your life. Imagine, it was just about you and me. That's why Jesus was crucified on the cross, that you may be set free. You may not be slave again. Usikubali kuwa slave because Jesus already has done it for you. Kijana, naona vijana wa kanisa hii wakiinuka na yes na kusema no, na maisha yao inabadilika. When Joseph say no to the wife of Potiphar, what happens? Wacheza vyombo, nini ilifanyika? When Joseph say no to the wife of Potiphar, what happens to his life? Hata kama alimpeleka gerezani, nataka nikwambie ya kwamba that no of Joseph helped him. It makes him to be a governor. Angekubaliana vile tulisema kwamba depression comes when you just hear a friend anakwambia nitakufanyia tu kila kitu, usijali, hata kama una nitakusimamia tu, usijali, because he knows what is in you. Bwana asifiwe. Leo nimewafundisha kwamba hiyo roho ikatae kwa sababu itakuja na uongo. That's why I started saying the enemy is a liar. Na akitaka kukudanganya atasema kwamba mambo yatakuwa tu mazuri, usijali. Mwalimu amefundisha kwamba kuingia katika Freemason utadanganywa tu. Utadanganywa tu. Utaambiwa mambo yatakuwa mazuri, utapata pesa, utaendesha ukiwa kijana na hakuna kazi unafanya, itatoka wapi? That is a liar. The enemy is a liar. Utaendeshaje gari na ufanye kazi? Sio ni uongo. Utajengaje nyumba kubwa na ufanyi kazi? Unafanya tu kibarua. Inawezekanaje? The enemy is a liar. Vijana wetu tuepuke na hiyo spirit. Usidanganywe. Ambia jirani yako usidanganywe. Ayayaya, saa zetu zinaenda mbio nazo. Hey. Mwambie jirani yako usidanganywe. Mwambie ukidanganywa utafanywa kuwa slave. In the book of that Romans tumesoma 12:1, don't depend on yourself, but accept the Spirit of God to transform you. Roho wa Mungu akuongoze. Usikubali kujiongoza kijana mwenyewe, hapo ndio utakamatwa. Usikubali. Wacha Roho wa Mungu anene ndani mwako akuongoze, kwa sababu wewe unamjua Mungu. Tunaongea kwa wale wanamjua Mungu, hatuongei kwa wale wako nje, wale wameshanaswa. Kwa hivyo wanatafuta watu watanasa wapi kanisani. Kwa hivyo wewe usikubali kunaswa. Ambia jirani yako, pastor anasema. Talk to your neighbor. Talk to your neighbor please. Amesema nini pastor? Talk to your neighbor. Pastor amesema usijaribu kudanganywa unaswe, ufanywe slave. Hey, vijana wetu hatutakubali kuona vijana wetu they are slaves. Wanatembea kwa njia, wanavuta bangi, hawajielewi, wamenaswa. No, say no.
No!
No.
No!
No.
No!
Yes.
Tutakubali. Kwa sababu ya wakati, kuna mambo mengi ningeongea hapa, lakini kwa sababu ya wakati saa yangu inaisha. Already Jesus amekushughulikia wewe kwa old former things. Jesus has already, naileta kwa summary nimalizie. Amekushughulikia wewe. Sasa ni wewe kujua ya kwamba kuna ule amenishughulikia kijana. Jua ya kwamba hata mimi nijue ya kwamba katika mambo ya kale, mambo ambayo yangenirudisha nyuma, kuna ule amenishughulikia na ni Yesu. Zisikie mzuri. Kwa hivyo wewe una kazi ngumu. Wewe pale tu ni kusema no, kwa sababu Yesu amenishughulikia. Na kutembea katika nini? Utakatifu na haki. Ambia jirani yako kutembea katika utakatifu na haki. Amen. Kwa sababu hayo yengine yote Yesu amekushughulikia. Sasa wewe kumrudishia mkono ni kutembea katika utakatifu na haki na kuangalia yale ambayo si sawa na kusema no. Na yale ambayo ni mazuri nasema yes. Because you know. Hebu nisikie watu wawili watatu. Ni jambo gani moja utasema no? Mmoja huku unainua mkono, tuko sasa kufundisha. Jambo moja gani utasema no? Kuvuta bangi? No. Engine? Hii side, kama hii side bado. Bad company? No. Engine? Mwenye ako tayari? Jambo la kusema no katika maisha yako tukitoka kwa hii seminar. Things that you will say no. Mwingine? Kuabudu miungu? No. Mwingine? Commit murder? No. Tunakataa commit murder? No. Mwingine? Mingi tu, ni mingi tu. Kwa hizo vitabu tumesoma ziko. Sexual immorality? No. Forever. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo, nataka tukae watu watano watano. Tunataka tuangalie katika maisha yetu ni mambo gani. Chikaeni watu watano watano. Nataka hii dakika 5 tumalize maneno kwa vikundi ya watu watano watano. Mgawanyike, wasichana wawili wa vijana watatu.